Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wasikilizaji na watazamaji, tumerudi tena katika kipindi chetu na mfululizo wa masomo yetu. Kwa majina naitwa Marymilka Matheka, ninatokea katika kanisa la EAGT Kwembe kwa mchungaji Matthew Mnyagi, napatikana pale Maduka Sita. Basi ningependa kumshukuru Mungu. Tuombe alafu twende tukajifunze kile kitu ambacho tunakwenda kujifunza siku ya leo. Bwana Yesu, tuna kila sababu ya kusema asante. Tunasema asante mfalme wa falme, tunasema asante Jehova. We ni Mungu mkuu, we ni Mungu usiyeshindwa. Tunajiachilia mbele zako saa hii na wakati huu ambao tunaenda tukajifunze. Tunaomba neno lako likapate kukaa ndani yetu, likapate kuzaa falme, tukapate kuelewa na tukapate kusonga mbele na kuinuka katika imani yetu na katika ile kukutazama wewe. Ni katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru, amina. Tunaendelea na mfululizo wetu na somo letu linaendelea vile vile, imani itendayo kazi. Imani itendayo kazi. Na katika somo hili tunakwenda kusimamia katika kile kitabu cha Waebrania, ile Waebrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa tatu na ule mstari wa 6, ambako Biblia inasema: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hiyo ndo imani. Biblia inatuambia imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo ili kama vile una imani, basi lazima pia uwe na uhakika katika hiyo imani yako, kwa sababu Biblia inasema hata vile vitu ambavyo viliumbwa vinaonekana havikufanywa katika vitu ambavyo vilikuwa vipo au vinaonekana. Vilifanyika wala havikuwepo kama hivyo. Waliumbwa samaki hawakuwepo kama hao. Waliumbwa hiki na kile na miti, Mungu alitamka vikatokea, na tunaamini katika hivyo. Basi imani ni kuwa na uhakika. Lakini ule mstari wa 6 unatoa msisitizo, inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Hilo la kwanza, kwamba unapomwendea Mungu la kwanza lazima uamini kwamba yeye yupo. Usimwendee Mungu kama vile unabahatisha. Utakiwe kumwendea Mungu ni kama vile yani sijui yupo sijui hayupo, yani hicho kitu hakipo. Unapoamua kumwendea Mungu amini kwamba yeye yupo. Biblia inasema na kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Hiyo ni lazima. Biblia imesema lazima, kwa sababu huwezi kuamini katika kitu ambacho huna uhakika au hujui kama kipo au hakipo. Lakini nasema na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Yaani sio kwamba umeamini tu kwamba yeye yupo, lakini anaweza akakupa katika kile ambacho unaweza kumwomba, katika kile ambacho unaweza ukamuitia. Lazima uamini kwamba namwendea huyu Mungu, huyu Mungu ana uwezo wa kufanya 1, 2, 3. Hiyo ndo imani. Lakini kama nakwenda kwa kujaribu, hiyo inakuwa sio imani, haina uhakika. Umeamini lakini hakuna uhakika. Kuna sehemu moja kwenye Biblia, kuna baba ambaye alipeleka mtoto wake kwa Yesu, na alifika pale akamwambia, ukiweza unaweza kunisaidia. Yesu akasema ukiweza. Yaani alishangaa. Yaani ni kama alimwendea Mungu kama vile yani ukiweza. Wako wengi ambao pia wanakwenda mbele za Mungu kumwambia Yesu kama ukiweza, kitu ambacho yeye hataki, kwa sababu yote yawezekana. Alimjibu yote yawezekana kwake yeye aaminie. Unapoamini hiyo inakuwa. Kwa hiyo ndio maana inatuambia pasipo imani kwanza haiwezekani kumpendeza, lakini kila amwendeaye lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona kwamba imani ni kuwa na uhakika, lakini ukimwendea Mungu lazima uamini kwamba yeye yupo na yeye anakwenda kutenda katika kile ambacho kilikuwepo, ambacho unakihitaji, ambacho unaona unamuomba, ambacho unataka kumuona Mungu katika hicho. Haijalishi ni nini, lakini amini. Tunataka kuona imani inayotenda kazi. Tunataka kuona imani inayoleta matokeo.
Tunataka kuona imani inayoleta majibu. Hicho ndo kitu ambacho natamani kionekane au kifanyike katika maisha yako. Lakini huwezi kumwamini Mungu ambaye humjui. Biblia inasema lazima uamini kwamba yeye yupo. Kwa hiyo tumeandika hapa ni lazima umjue Mungu wako unayemtumikia vizuri ili uweze kumtumikia, ili uweze kumwamini. Lazima kwanza umjue huyu Mungu vizuri. Na tukaona katika vile vipindi ambavyo vimepita, Ayubu alisema ninamjua Mungu ninayemtumikia. Anamjua, akasema ninamjua, hatimaye atasimama juu ya nchi na kunitetea. Yaani katika yote ambayo alipita, lakini anamjua yule Mungu ambaye anamtumikia. Na anajua katika yote atapita na atashinda. Alijua kwa sababu alimjua Mungu vizuri. Ukitaka kumwamini Mungu vizuri, lazima umjue kwanza vizuri, kwa sababu huwezi kumwamini ambaye humjui. Huwezi kumpa hiyo imani kwa sababu humjui vizuri. Lakini sasa hivi imani imekuwa ni shida. Watu wengi unakuwa kwamba kuna imani za vipindi, kuna imani za msimu, imani hazikui, imani hazitendi kazi. Kwa nini? Tatizo ni nini? Hapa kuna vitu ambavyo nimejaribu tu kuviandika kwa uchache ambavyo vinaweza tu vikasaidia, na kwamba tatizo ni kwamba watu wengi tumeanza kujua nguvu za shetani na wachawi na mapepo kabla hatujalijua jina la Yesu au uweza wa Yesu. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho pia kinasumbua. Kwa nini leo watu wanakuwa waoga? Kwa nini leo watu wanakuwa wanaogopa vitu, wanaogopa kufanya vitu, wanaogopa vitu fulani? Kwa nini? Kwa sababu wameanza kujua hilo, wameanza kufahamu hilo kabla ya kumjua huyu Yesu, uweza wake na nguvu zake. Watu wameanza kujua kazi na nguvu za wachawi kabla hawajajua nguvu na uweza wa Yesu. Kwa hiyo ile imani wameweka kwamba hivi vitu huwa haviwezekani, hivi vitu huwa havifanyiki. Kwa nini? Kwa sababu ndo cha kwanza ambacho walikisikia. Kwa sababu Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi 10 ile 17 inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa tunaona kwamba imani pia ina chanzo, na chanzo cha imani ni kusikia. Mimi sijajua wewe umesikia kutoka katika chanzo kipi, lakini Biblia inasema kusikia kuje kwa neno la Kristo. Tulipokuwa tupo wadogo pale maeneo ambayo tulikuwa tunakaa, kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa anatusimulia hadithi. Ilikuwa ikifika mida ya usiku kama saa 1, saa 2, yani watoto tumeshaoga vizuri, anasema kila mmoja akaoge. Kwa hiyo tunaenda tunaoga, anatandika mkeka pale nyumbani kwake, tunakuwa tunakaa. Hata na wazazi nao wanafurahia kwa sababu hamna ile mmeenda huko, yani mmekaa ni eneo ile la nyumbani. Kwa hiyo yule mama akawa anatusimulia hadithi, mbalimbali, tukawa tunafurahi. Lakini nilivyokuwa nimekuja kuwa mkubwa hivi nimeokoka, ndo nikawa natafakari hivyo vitu kwamba ni vimekaa vipi. Alikuwa akitusimulia hadithi, lakini alikuwa anatusimulia hadithi za wachawi na majini. Akawa anatueleza sijui kuna miji sijui ya ujinini huko, watu walivyokuwa wakienda, jinsi ambavyo walikuwa wakifanya, jinsi ambavyo walikuwa wakitenda. Yani alikuwa anasimulia, na pale pale mnaposimuliwa tunakuwa tunashikana kabisa hivi, tunaogopa. Na ikifika katikati unataka kwenda kujisaidia, yani hunyanyuki. Unamwambia mwenzio nisindikize, nisindikize niende chooni. Kwa nini? Naogopa. Naogopa nini? Naogopa majini. Nimetoka kusimuliwa hapa habari za majini, habari za wachawi. Naogopa, nisindikize. Kwa hiyo kitu gani ambacho kilikuwa kinatujenga? Kitu ambacho kilikuwa kinatujenga katika hicho kitu ambacho tulikuwa tunakisikia, kilikuwa kinatujengea hofu na kuona ule uweza ambao shetani anaweza kufanya, ule vitu ambavyo wachawi kumbe wanaweza wakafanya. Zilikuwa ni hadithi fulani za kutisha. Mimi sijajua watoto wako wanasimuliwa hadithi, ni hadithi gani ambazo wanasimuliwa? Au sijajua unajua kwamba watoto wako wanasimuliwa na kufundishwa vitu gani? Mimi sijajua. Lakini hivyo vitu kwamba kumbe vina madhara, kwa sababu Biblia inatuambia imani chanzo chake ni kusikia.
Tulianza kusikia katika chanzo kikitueleza uweza wa shetani na nguvu za wachawi kabla hata hatujaanza kujifunza habari za huyu Yesu wetu, kwamba yeye anaweza kufanya, yeye anaweza kutenda. Kwa hiyo hivyo vitu vikawa vinatujengea hofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nilipokuwa nimekuja nikaokoka, nikawa nimejifunza vitu vya tofauti, nikaanza sasa kujifunza. Na shida inakuja, watu wengi hatupendi kujifunza, tunapenda kuwa Wakristo wa Jumapili kwa Jumapili. Jumapili tupo, lakini Jumatano hatupo, Ijumaa hatupo, yani hatupo popote. Ni Jumapili kwa Jumapili, Jumapili kwa Jumapili. Kwa hivi vya katikati hivi mafundisho tunakuwa ni hatuna. Lakini nikawa baada ya kuokoka nikawa najifunza, nikajifunza katika ile Petro wa kwanza ule mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 5, ambayo inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Inaendelea. Lakini hiki kipengele kwamba kumbe tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, tukajua kwamba kumbe sisi tunalindwa. Nikaja nikakumbuka tulivyokuwa tuko wadogo nyumbani, tulivyokuwa tukikaa. Sasa imeshazoeleka kwamba kuna wachawi, kuna majini. Kwa hiyo baba akawa ananunuaga nguruwe, akinunuaga nguruwe huwa tukishamaliza kula ile mifupa anaiweka juu ya mlango, yaani anaweka mlango huu, anaweka na mlango huu. Sasa nauliza ile mifupa ni ya nini? Anasema hiyo mifupa inazuia wachawi wasiingie ndani ya nyumba. Nini ambacho kimefanyika? Imani chanzo chake ni kusikia. Alisikia kwamba ukiweka mifupa ya nguruwe wachawi hawaingii. Kwa hiyo unakuta kuna muda mwingine unapaka hivi yale mafuta ya nguruwe unapaka ili mlale msikabwe. Lakini licha ya kupaka na mafuta ya nguruwe tukawa tunakabwa tu. Mimi sijui wewe unatumia nini katika kuhakikisha kwamba wewe ukilala ukabwe, mimi sijui. Lakini mafuta wala hayakusaidia wala chochote, ile mifupa haikusaidia kwamba tusikabwe. Tuliendelea kukabwa kabisa vizuri, na tuliendelea kuhangaika usiku vile tukifanya vimbwanga vya hapa na pale vya wachawi wakifanya ndani, vyote viliendelea. Lakini tulisikia kwamba mafuta haya ya nguruwe ukipaka mchawi hakukaribia. Tuliambiwa mifupa hii ukiweka kwenye milango basi mchawi haingii, lakini aliingia. Lakini kuna chanzo ambacho tulisikia kikajenga imani ndani kwamba tukifanya hivi basi hatutapatwa na hiki. Lakini kumbe tulikwenda katika imani ambayo ilikuwa sio sahihi wala haina ukweli wowote. Lakini nilipokuja kuokoka nikajua kwamba kumbe imani inajengwa katika kile ambacho unasikia kutoka kwa Kristo, ambako nasema kwamba nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Nikaja kugundua kumbe silindwi na mafuta, siwezi kulindwa na mifupa, siwezi kulindwa na kitu chochote, kwamba mimi ninalindwa na nguvu za Mungu. Ni Mungu mwenyewe ndio ananilinda, ni Yesu mwenyewe anaachilia huo ulinzi na tunalala bila shida. Lakini nilisikia toka mwanzo, na baada ya kuokoka na Mungu alidhihirisha kwamba wewe unalindwa na mimi, kuna kitu ambacho kilifanyika. Hiki kitu, kuna sehemu ambayo tulikuwa tunaishi kipindi hicho, na tulipokuwa tunaishi katika hayo maeneo ambayo tulikuwa tunaishi, kuna babu ambaye alikuwa anapita, alikuwa anapita mara kwa mara, na mara nyingi alikuwa akipita, alikuwa anapenda sana kuniangalia. Sasa sikuwa namtilia maanani sana kwa sababu ni mtu tu anapita. Lakini hiyo tabia ilikuwa inaendelea na kuendelea mpaka mwenzangu akasema, naona kama yule babu anakuwa anakuangalia sana. Nikasema mimi sijui. Lakini kuna siku hiyo ambayo niko pale nje, yule babu alinifuata. Alikuja mpaka eneo ambalo nilipo mimi, ambako ni kibarazani katika nyumba ambayo tunaishi. Akanisalimia, akaniambia, binti, samahani, huwa nakuonaga hapa kwenye hii nyumba nje, huwa unaishi humu ndani? Nikamwambia ndio, mimi huwa naishi humu ndani. Akanambia, unalala humu ndani? Nikamwambia ndio, mimi nalala humu ndani. Akaniambia, unaendaga kazini usiku? Kumbuka ni mtu ambaye simfahamu, ni babu mtu mzima, simjui, namuona tu anapita, sijui nyumba anayokaa, lakini namuona anapita kwenye eneo ambalo mimi naishi. Akanambia, huwa unalala humu ndani au unaendaga kazini usiku? Nikamwambia mimi siendagi kazini usiku, nipo humu ndani nalala. Akaniuliza, una uhakika? Nikamwambia ndio, nina uhakika. Akaniambia kitu cha ajabu.
Akaniambia mbona nakuja sikuoni? Ikabidi nimuulize unakuja wapi? Akasema basi ngoja tuyaache hayo, tuyaache hayo. Akageuka akapiga kama hatua mbili, akageuka akaniambia una uhakika huwa unalala humu ndani? Nikamwambia ndio, mimi nalala humu ndani. Yaani yule babu aliondoka akiwa ameshangaa, akawa ameondoka, mimi sikumfuatilia. Kesho yake asubuhi, asubuhi kabisa mapema alikuja kunigongea, nikawa nimetoka. Ile nimetoka pale nje, yani kabla hata hatujasalimiana akaniambia samahani, naomba nikuulize jambo moja. Nikamwambia niulize. Akaniambia wewe unatokea wapi? Nikamuuliza wapi kivipi? Akaniambia unatokea mkoa gani? Nikamtajia mkoa ambao ninatokea. Akaniambia sawa, akaondoka. Alihisi kwamba labda kuna mkoa ambao labda mimi unanilinda, mimi sijajua, kwa sababu kuna watu wanalindwa na mikoa yao. Akikutajia akakwambia mimi natoka mkoa fulani bwana, mimi usinichezee, mimi natoka mkoa fulani bwana. Kuna watu wanajivunia kumbe labda mpaka mikoa. Kuna watu wanajivunia mpaka makabila, mimi kabila fulani bwana, mimi usinichezee, mimi kabila fulani bwana, mimi usinichezee. Yule babu aliondoka, lakini kesho yake nikaelewa kwamba huyu babu kuna kitu kinamchanganya. Huyu babu anakuja hanioni. Huyu babu hajaelewa, ananiona usiku, lakini mbona akiingia hanioni? Hiki kitu kimemshangaza, akataka kujua mpaka na kabila. Labda inawezekana una kabila fulani, labda lina uchawi zaidi, labda akaangalia hilo kabila linafanyoga fanyoga vipi, lakini hakupata kitu chochote. Kesho yake ambako alipita tena, nikamuita, nikamwambia babu, samahani, nina shida na wewe. Alivyokuja nilikuwa na kipeperushi pale kanisani, kulikuwa kuna mkutano wa Injili. Nikamwambia babu, inawezekana unataka sana kujua nguvu ambazo zipo, na ninajua kwamba kuna vitu umeviona na umeshindwa kuelewa kwamba hiki ni nini. Nikamwambia sasa sikiliza, hivyo vyote ulivyoviona ni kwa sababu Yesu ananilinda, na kama unataka kuwa na nguvu, kuwa na ulinzi, kuwa salama, basi unamhitaji huyu Yesu wangu. Sasa shika hichi kipeperushi, huu ni mkutano, na kama hutakuwa na nauli, mimi babu, wewe njoo hapa, mimi nitakulipia nauli, tutakuwa tunakwenda tunarudi wote, lakini umpate huyu Yesu ambaye mimi namtumikia. Yule babu aliniangalia jicho baya, alafu akaniambia sawa, akaondoka. Sikumuonaga tena yule babu kupita ile njia tena, mpaka niliamaga ile sehemu. Nini ambacho nakwambia? Nakwambia kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Baada ya kuokoka nikajua haya mambo. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo nilianza kusikia habari za wachawi na mashetani na majini na mapepo na uweza na vurugu nyingi ambazo zilikuwa zinanitia hofu, ambazo zilikuwa zinanifanya siwezi hata kwenda. Wapo leo mpaka leo, hata kuna mtu ananitizama akilala hawezi hata kuzima taa. Kwa nini? Wachawi wataingia. Hawezi. Yaani umwambie kalale chumbani peke yako, halali. Yaani yuko radhi amtafute hata katoto kadogo alale nako. Kwa nini? Kwa sababu amesikia kuna wachawi, lakini ana Yesu. Huamini katika Yesu wako, hujui kile ambacho Yesu wako anatenda, hujui kile ambacho Yesu wako anafanya. Kwa nini imani inapotea kwa watu? Kwa sababu tulitangulia kusikia habari za shetani na wachawi kabla ya kusikia uwezo wa Mungu wetu. Hivyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kujifunza, ni kugeuka, kuanza kumwangalia huyu Mungu. Huyu Yesu ana nguvu, huyu Yesu ana uweza, huyu Yesu anafanya mambo makubwa na ya ajabu. Huhitaji kuogopa kitu chochote kile, huhitaji kuogopa, huhitaji kuhofia kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu kama ni ulinzi, tunalindwa na Mungu kwa njia ya imani. Haulindwi na kitu chochote. Mifupa nguruwe haikuweza kutusaidia, mafuta ya nguruwe hayakuweza kutusaidia. Mimi sijajua kuna vitu gani ambavyo unatumia. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye, anasema mimi nikilala kwenye mto wangu naweka chumvi, naweka ndimu, naweka na kisu. Nikamwambia utakuja kujidunga kisu usiku, siku usahau. Kisu kinakusaidia nini?
Nikamwambia unamhitaji Yesu? Akasema silali usiku. Nikamwambia wacha tuombe, alafu nione kama kuna kitu kitakufanya usilale. Tukaomba hiyo siku. Asubuhi akaniambia nimelala mpaka nimepitiliza. Nikamwambia tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Unamhitaji Yesu, uhitaji ndimu, uhitaji visu, uhitaji mikaa, uhitaji chochote, unamhitaji Yesu. Nilivyokuwa nikiingia ndani kusali, nilikuwa nasali tu kawaida, lakini kuna vitu vikubwa vilikuwa vinafanyika kwa imani na sali kwamba tukiomba usiku Mungu anatulinda. Na nilikuwa nikiomba, unaweza ukaona ni kwamba ni kawaida, lakini kuna nguvu za Mungu zinakulinda unapolala. Mimi sijajua umeweka wapi imani yako au umesikia mpaka wapi unatetemeka. Mimi sijajua. Yuko mtu mmoja nilisikia habari zake, alipeleka biashara yake mkoa fulani. Alivyopeleka pale akaona kuna fursa ya kufanya kitu fulani. Alivyoona hiyo fursa ya kufanya hicho kitu akataka kufanya. Kabla hajaanza tu ndo ameenda kuangalia mazingira, kuna mtu akamfata. Akamwambia, sikiliza, ukitaka kufanya biashara hapa kuna babu lazima uende kwake. Ujitambulishe, umwambie mimi nataka kufanya biashara, alafu yeye akufanyie dawa, alafu ni kwamba ndio ufungue utafanya, lakini la sivyo hapa biashara huwezi kufanya. Yule mama akamwambia mimi nina Yesu. Akamwambia kama una Yesu basi uwe na Yesu kweli kweli, sio huyu Yesu wa michanganyo. Uwe na Yesu kweli kweli utafanya biashara, la sivyo huna Yesu, nenda. Sasa akawa amemuuliza, kwa hiyo ulifanya biashara? Akasema huyu Yesu siku nyingine namnyweaga Heineken. Inawezekana una Yesu lakini unamchanganya na mambo mengine. Ninasema nina Yesu lakini tukipita kwenye kona unapiga kinywaji, lakini unasema una Yesu. Unasema nina Yesu lakini kuna vitu ambavyo unachanganya haviendani kabisa, lakini unasema una Yesu. Inafika kipindi una Yesu jina, sio Yesu yule kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu atusaidie katika hapo. Tunahitaji kusimama katika kumwamini Mungu na tunahitaji kusimama katika Yesu katika utakatifu, ili huyu Yesu asimame kututetea na kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kingine ambacho kinatukwamisha. Kwa nini tunakwama kwenye imani? Tumeona hiyo kwamba tunakuwa tuna vyanzo vya kusikia ambavyo tuliviona vina nguvu kabla ya kumjua huyu Yesu, lakini baada ya kumjua Yesu tunaona kwamba kumbe ana nguvu kuliko vile ambavyo tulitangulia kuvisikia. Lakini kingine ni kwamba unajua historia ya unachopitia sana kuliko Mungu uliyekuwa naye. Kuna watu wana historia. Kuna watu wana historia zao. Yaani ukimuelezea habari za Yesu anakwambia, yaani huyo Yesu mimi namjua, lakini kwa hili, kwa hili, kwa hili hapana. Yaani kwa hili lina muda mrefu. Kwa hili, yani hili ndio tatizo letu. Mwingine, yaani kuna wengine wanajimilikisha mpaka ugonjwa. Anasema, yaani ugonjwa huu ndio ugonjwa wangu. Nani alikwambia wewe una ugonjwa wako? Yaani hiyo pressure yangu saizi ndio inapanda, ni yako. Sema sawa, sikatai kwamba unaumwa, sema pressure imepanda, lakini sio pressure yangu. Yaani unajipa mpaka umiliki, unajipa kabisa mpaka hatimiliki, yaani hiyo. Kwa hiyo hata ukimwambia habari za Yesu, habari za kuomba, habari za kwenda mbele za Mungu, yaani ni kama unacheza. Kwa nini? Kwa sababu ana historia na ujuzi wa kutosha kwenye hicho ambacho anapitia, anajiweka kabisa ni chake. Sasa wacha tumwangalie mmoja aliyekataa kusema hii ni yangu kwenye Biblia. Alikataa kwa imani kabisa. Hata wewe leo unaweza ukakataa kile ambacho ulijimilikisha, una uwezo wa kukikataa na kusema hiki sawa kipo, lakini sikitaki kwa jina la Yesu, na kitatoka, kitakuachia. Wacha tuangalie katika kile kitabu cha Marko. Tumwangalie mtu mmoja aliyekataa kujimilikisha vitu visivyokuwa vya kwake. Tukiangalia ile Marko 5, tukisoma kuanzia ule mstari wa 25.
Marko 5 ule mstari wa 25 mpaka 34, Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa na mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Biblia inaanza kwa kutuambia muda wa mwanamke ambao alikuwa anaumwa. Kila kitu kwenye Biblia kiliandikwa kwa makusudi, hakikuandikwa kwa bahati mbaya. Wangesema tu na mwanamke mmoja alikuwa akitoka damu. Sasa sisi tungekuwa tunaeleza tu labda inawezekana wiki, mwezi, lakini Biblia ilitaka kuonyesha muda wa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Inasema mwenye kutoka damu kwa muda wa miaka 12, yaani miaka 12. Wanawake wanaweza wakaelewa vizuri, miaka 12 kila siku mfululizo, hayo ni mateso makubwa. Lakini Biblia inasema na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Huyu akija akupime hivi, huyu akwambie hivi, huyu afanye hivi, huyu afanye hivi. Inasema amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Huyu mwanamke si kwamba alikuwa anaumwa akawa amekaa tu, hakuwa amekaa, akaamua aanze kutafuta matibabu. Alikwenda huku, alikwenda huku, alikwenda huku, alikwenda huku kwa muda huo wote wa miaka 12, lakini hakuna sehemu ambayo alipata msaada. Miaka 12 ni mingi. Inawezekana angeamua tu akasema basi huu ndio ugonjwa wangu, yani ni Mungu. Wengine wanasema ni Mungu aliamua niwe hivi. Hapana, hakuna Mungu aliamua upitie hicho ambacho unapitia. Huyu mama kwa miaka 12 ingetosha kusema kwamba hii ni shida yangu, ni kawaida yangu. Kwa hiyo asingekuwa na haja ya kuhangaika, lakini alikuwa anahitaji uponyaji. Sasa angalia kilichotokea. Ule mstari wa 27 inasema aliposikia habari za Yesu. Tuliangalia huku kwenye Warumi 10:17 ambako ilisema imani chanzo chake ni kusikia. Biblia inatuambia mstari wa 27 ile Marko 5, aliposikia habari za Yesu. Huyu mama alisikia habari za Yesu, ni kwamba huyu kuna mtu anaitwa Yesu, alikuwa anafanya mambo makubwa. Inawezekana alisikia watu walikuwa wameenda wamepona, watu walikuwa wamefunguliwa, alisikia hizo habari. Na aliposikia nini ambacho alifanya? Alipita katika mkutano kwa nyuma akiligusa vazi lake. Alitoka kwa sababu kwa desturi ilikuwa hairuhusiwi mwanamke anayetoka damu kuchangamana na watu. Kwa hiyo inaonekana alikwenda kwa siri akasema, mimi sitaki mambo mengi, nikiligusa pindo, mimi nikaliguse tu pindo. Mstari wa 28 nasema, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Huyu mama alisikia habari za Yesu na alijenga kitu kikubwa ndani yake ambacho kinaitwa imani. Ndio maana ile Waibrania 11 ule mstari wa 6 anasema, na kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Huyu mama aliweka ndani yake akasema, siangalii miaka ambayo niliumwa, siangalii wale matabibu ambao nilienda kwao, siangalii kwamba nilipoteza, siangalii, lakini nimesikia habari za huyu Yesu, na lakini kwa huyu Yesu sitaenda kama nilivyoenda kwa wale matabibu. Alimwendea Yesu akienda, maana Biblia inasema, maana alisema moyoni mwake, nikigusa mavazi yake tu, yaani akigusa pindo tu amepona. Huyu mama alienda kwa imani isiyokuwa ya kawaida, akamwendea Yesu. Mstari wa 29 anasema, mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba wake. Angalia imani jinsi ambavyo inafanya kazi. Alivyotoka akatia nia ndani yake, Haielezi, Biblia haijaeleza huyu mama alikuwa anakaa umbali gani kutoka kwake mpaka ambako Yesu alikuwa anapita, haijaeleza. Lakini lazima kuna hatua ambayo alikuwa ameichukua. Lakini tunavyofahamu kwamba Yesu alikuwa amezungukwa na watu wengi, lakini yule mama alipambana mpaka alifanikiwa kumpata Yesu, mpaka alifanikiwa kushika pindo la vazi yake. Ina maana huyu mama alipambana kweli kweli. Huyu mama alitia nia kweli kweli. Huyu mama alidhamiria kusema leo ni leo, lazima nipokee uponyaji wangu. Mimi sijajua wewe unatia nguvu gani kwa Mungu ambaye unamtumikia ili aonekane katika kile ambacho unapitia. Unapiga magoti, unamuomba Mungu, unalia mbele zake. Huyu mama alichukua hatua toka alikotoka mpaka alipambana akamfikia Yesu. Mimi sijui wewe unapambana katika nini ili uweze kumfikia Yesu atende kitu katika maisha yako. Mimi sijajua. Lakini mstari wa 30 nasema mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Yesu alishikwa pindo, nguvu zikamtoka, kwa sababu zilimtoka zikafanya uponyaji kwa yule mama. Akafahamu kabisa kwamba hapa kuna nguvu zimenitoka, kuna mtu amenishika isivyo kawaida. Biblia inasema ule mstari wa 31, wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano walivyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Kwa hiyo kumbe inatupa kujua kwamba waliokuwa wanamgusa Yesu sio mmoja, walikuwa ni wengi katika wale makutano, kwamba huyu akienda kamgusa, huyu akienda kamgusa, huyu akienda kamgusa. Lakini Yesu alifahamu kwamba aliyemwendea akamgusa hakumgusa kama wengine walivyokuwa wanamgusa. Huyu alimgusa kwa mguso tofauti kabisa. Inawezekana hata wale ambao walikwenda wakamgusa Yesu walikuwa na magonjwa lakini hawakupona. Inawezekana walimgusa walikuwa na shida lakini hazikuwatoka. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakienda kama kawaida kwamba wamfuate alipo, lakini hawakuwa wamedhamiria kitu ndani yao. Inawezekana upo kwenye kanisa, inawezekana unamjua Yesu, lakini bado umebaki na vitu ambavyo unavyo, bado kuna mateso yanaendelea kukutesa, bado kuna changamoto unazopitia. Kwa nini? Kwa sababu unakwenda kwa Yesu kama kwa mazoea. Yaani huyu ni Yesu, ninakwenda kwa mazoea, lakini sio kwamba ninaweza nikamimina shida, ninaweza nikamimina haja ya moyo wangu, ninaweza nikamimina hiki ambacho ninacho, yaani hicho wala hakinishughulishi. Ninakwenda kama ilivyo desturi na ninarudi kama nilivyoingia. Kataa kwa jina la Yesu kuingia mbele za Mungu na kutoka kama ulivyoingia. Kataa. Biblia inaniambia ukisoma habari za Yesu, soma kuanzia Mathayo, soma mpaka Yohana. Hakuna aliyemwendea Yesu kwa ajili ya kuhitaji lake akarudi kama alivyo, hakuna. Kwa nini wewe uende mbele zake sasa hivi afu urudi kama ulivyo? Kwa nini? Tunakwenda kama tukimwambia Bwana ukiweza unaweza, au tunakwenda kama huyu mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, ambapo hakuangalia miaka, hakuangalia kule ambako alipita, lakini aliamini kwamba huyu Yesu ambaye ninamwendea, hii shida leo inaisha. Wewe unakwenda mbele za Mungu ukiwa na matumaini gani kwamba hiyo shida inakwenda kuisha, au unarudi nayo kama ilivyo desturi? Mimi sijajua wapi ambako unapita. Mimi sijajua kuna kile ambacho umebeba. Inawezekana umejimilikisha magonjwa, unasema huu ni ugonjwa wangu, kanileteni dawa zangu zile za ugonjwa wangu. Na watu wengine nao wakakupa umiliki, wakasema ugonjwa wake ule umeanza. Huyu mama alikataa kusema huu ni ugonjwa wake, alikataa. Alisema haijalishi ni miaka 12, lakini leo ni mwisho. Mimi sijajua ni wapi ambako umesema leo ni mwisho. Kuna kipindi lazima uingie ndani useme imetosha, ninahitaji kumwona huyu Mungu ninayemtumikia. Unahitaji kuinua hiyo imani iweze kufanya kazi katika kile ambacho unapitia. Mimi sijui ambacho unapitia, mimi sijajua. Inafika kipindi mtu anakata tamaa. Siwezi kukata tamaa wakati yuko Mungu ninayemtumikia.
Hakuna kitabu napenda kusoma kama cha Matendo ya Mitume. Ni mitume ambao waliachiwa kazi kipindi ambacho Yesu ameondoka. Tutasema huku kwingine ni Yesu alifanya, lakini Yesu aliondoka. Kitabu cha Matendo ya Mitume tukisoma, wanafunzi mitume wa Yesu ambao waliachiwa kazi, hakuna kitu ambacho kilikuja mbele yao walishindwa. Hakuna. Kuna mmoja alikuwa akisikiliza Paulo alivyokuwa akihubiri. Biblia inasema alikuwa amekaa kwenye dirisha gorofani, akadondoka mpaka chini, na alivyodondoka akafa. Na Paulo akaambiwa kwamba amesikiliza huko, amedondoka chini, amekufa. Paulo alishuka mpaka pale, akalala kwenye ile maiti, akatoka akarudi ndani. Asubuhi wakamwambia yule ambaye ulishuka pale chini amefufuka, ameinuka. Mimi sijajua hiyo imani imekwenda wapi, sijajua bado, sijaelewa, lakini natamani hiyo imani iumbike tena ndani yako, hiyo imani ichipuke tena ndani yako. Kama huyu mama ambaye alisikia habari za Yesu, inawezekana alisikia tu mara moja, lakini mimi na wewe tunasikia habari za Yesu kila siku. Ni hatua gani ambayo tumechukua? Kama huyu mama alitoka na damu miaka 12, lakini kwa kusikia habari za Yesu akasema leo biashara imekwisha. Unaingia na kutoka mbele za Mungu, unaingiaje na unatokaje? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho unahitaji kuinua imani. Imani yako inatakiwa itende kazi. Haiwezi kutenda kazi kama huna jambo unalolipeleka mbele za Mungu na kuona hilo jambo linafanyika au hilo jambo linatokea. Hatuwezi kuomba Januari mpaka Disemba hivyo vitu havitokei. Tunalibeba mwaka huu, tunalibeba mwaka ujao, tunalibeba mwaka ujao. Lazima tumuulize Mungu, hii imekuwaje? Tusiende kwa Mungu kwa mazoea. Hatuendi kanisani kwa sababu tukifa tufanyiwe maombi tuzikwe. Tunakwenda kanisani kwa sababu tunamuona Mungu wetu, tunamwabudu, tunamsifu, lakini tunamuona Mungu wetu akifanya. Na wengine watamuona Mungu wetu jinsi ambavyo anafanya, watainuka na kumfuata, watainuka na kumtumikia, watainuka na kumkimbilia. Watasema, mwenzetu vipi, mbona tunaona umebadilika? Unamwambia huyu ni Yesu, wanasema na mimi namuhitaji Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 32, Biblia inaendelea inasema, akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Huyo ni Yesu ambaye inaendelea kueleza. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamweleza kabisa kwamba mimi nilikuwa na shida hii, lakini nikaweka imani ndani yangu kwamba nikija nikikushika basi hii shida itakuwa imeondoka. Na kweli nilivyokuja nimekushika, shida yangu imeondoka. Akamweleza kweli yote. Mstari wa 34 inasema, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Angalia kitu ambacho kimefanyika, kitu ambacho kimetendeka ni imani iliyo ndani ya yule mama. Yesu anakiri kabisa, anasema imani yako imekuponya. Ile imani ambayo uliiweka juu yangu, ile imani ambayo uliiweka ndani yangu, ile imani ambayo iliinuka ukachukua na hatua, ukajibananisha mpaka huku, ukafanikiwa mpaka kunishika na uponyaji ukatendeka, hiyo imani imekuponya. Akamwambia, inuka, uwe mzima, uwe na amani, usiwe na msiba wako tena. Yaani hiyo shida wala isirudi tena kwako, uzima ukatawale ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijajua unaenda mbele za Mungu katika namna gani, sijaelewa. Kuna vitu ambavyo unaviendea mbele za Mungu au unavitazama mbele za Mungu katika namna gani, lakini huyu Mungu ninayekueleza habari zake ana uwezo wa kufanya zaidi ya vile unavyofikiri, zaidi ya vile unavyodhani, zaidi ya vile unavyoomba. Kuna watu hawaombi mbele za Mungu, yaani kuna ikifika muda wa maombi kuna vitu hataji, yaani Hataji kabisa. Kwa nini? Haamini kwamba Mungu anaweza kufanya hicho kitu. Mtu anakuambia sasa nipite mimi nina pressure, pressure huwa inapona. Aliyekwambia pressure huwa haiponi mbele za Yesu ni nani? Mungu anauliza kuna jambo gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Unaweza ukachukua tu peni na karatasi ukaandika kwamba hili uliwezi, hili uliwezi, hili uliwezi, hili uliwezi, hili uliwezi. Lakini anasema yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Unaamini nini mbele za Mungu? Kuna watu hawaombi tena. Kuna watu hawaendelei kumwambia Mungu tena. Kwa nini? Kwa sababu wamefarijika katika yale ambayo wanapitia, kwa sababu wametiwa moyo katika yale ambayo wanapitia. Wanaambiwa bwana mjomba si yupo, anakupa hata ukikwama kodi anakupa hapo, anakubusti 200,000 300,000, unaendelea na maisha, unalipa kodi, unaendelea. Shangazi yupo atakupa 2,000 3,000, utaendelea na maisha. Lakini ifike kipindi ujiulize, nitapewa mpaka lini? Uende mbele za Mungu useme, Mungu mimi nakataa, ninafanya kazi. Mungu ulisema utabariki kazi za mikono yetu, utazibariki zile baraka. Mungu ukanibariki. Sihitaji kuishi kwa kutegemea kuombaomba, nahitaji kuishi kwa sababu Mungu wewe unanibariki, ukafungua milango juu yangu. Watu hawafanyi, yani wanajifariji. Sikiliza nikwambie, kuna mtu mmoja alikataa kufarijiwa, alikataa kutiwa moyo kwa design hiyo, anaitwa Hana. Ukisoma katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza, ule Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza, ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 28 unakutana na hii habari. Kuna mtu mmoja anaitwa Hana, alikuwa na mumewe anaitwa Elkana. Huyu Hana alikuwa hana mtoto, lakini alikuwa na mke mwenzie ambaye alikuwa anaitwa Penina. Huyu alikuwa na watoto, lakini Hana ile hali ikawa inamuumiza ya kwamba hana mtoto, lakini mumewe akawa anampenda zaidi, anamuonyesha upendo zaidi. Na hiyo Biblia imeeleza hata akileta vitu huwa Hana anampa mara mbili kuliko ya Penina. Lakini Hana hiyo hali ikawa inamuumiza kwamba inakuwaje, inaendaje namna hii? Na kuna siku akawa analia. Ukisoma hiyo habari utakutana na hivyo vitu. Na kuna siku akawa hajala chakula, akawa analia. Unajua kitu gani ambacho Elkana mumeo alimwambia? Akamuuliza, unalia nini? Huli, hunywi? Je, mimi si bora kuliko hao watoto 7, hao watoto 10? Mimi sitoshi? Mbona upendo wangu ni mwingi tu? Mbona mimi nafanya vingi tu, vingetosha kuona kwamba hiyo imetosha. Sikiliza nikwambie, Biblia inatueleza Hana hakutaka hayo maneno. Alikuwa anakwenda Shilo, walikuwa wanakwenda Shilo, wanafanya ibada, wanatoa dhabihu, wanarudi. Lakini akasema Shilo hii ninayokwenda, ibada hii ninayokwenda haitakuwa kama ibada nyingine ambazo nimezizoea. Kweli mume wangu ananipenda, kweli ananipa zawadi nyingi, kweli ananionyesha upendo mkubwa, lakini ninahitaji kumuona Mungu ninayemtumikia akinipatia mtoto. Biblia inaeleza kwamba Hana alitoka akaenda kule, akaanza kufanya maombi, akalia kwa uchungu. Biblia inaeleza Hana alilia kwa uchungu mpaka midomo yake ilikuwa ikicheza cheza tu, mpaka Eli kuhani akajua kwamba wewe umelewa. Akasema, mimi sijalewa, ninamimina moyo wangu kwa Bwana. Mimi sijajua unapopitia changamoto unamimina moyo wako wapi. Mimi sijajua unapopitia changamoto unakimbilia wapi. Ni nani ambaye unamlilia? Ni nani ambaye unamwambia? Je, unasikiliza kusema wewe sio wa kwanza? Unajua siku hizi unaweza ukaambiwa una kitu fulani, wanakufariji wanasema, usijali, wewe sio wa kwanza, mbona wapo wengi tu, hata yule jirani yetu, hata yule fulani. Alafu na wewe ukisikia unasema oh, sawa, kumbe mimi sio peke yangu, kumbe mimi sio peke yangu. Kataa! Ni hao ndio, ni hao, sio wewe. Mwambie ni hao wanao, lakini sio mimi. Ninamjua Mungu ninayemtumikia. Hiki kitu ninakikataa kwa jina la Yesu. Hana akukubali mabembelezo ya Elkana. Sikiliza nikwambie, Hana angekubali Elkana na zile faraja ambazo alimuonyesha, Samueli asingekuwepo. Samueli asingekuwepo tunayemsoma. Yaani angekubali kusikiliza. Kwa hiyo angetulia, asingekuwa na haja ya kwenda mbele za Mungu wake, asingekuwa na haja ya kueleza kitu chochote kwa Mungu wake, asingekuwa na haja ya kumimina moyo wake kwa Bwana na Bwana afanye kitu, asingekuwa na haja, angesema imetosha. Na ndio maana kitu ambacho kinatokea, watu wengi sasa hivi wanabaki na shida na changamoto wanazopitia. Kwa nini? Kwa sababu wanajiona kwamba hawako peke yao wenye shida kama hiyo. Kwa hiyo wanafarijika, hawapeleki hilo jambo kwa Mungu. Anaridhika hapo, anaona siko peke yangu, kumbe kuna na mwenzangu, kuna na mwenzio ndio, lakini Hana alikataa. Na alipoenda kumimina moyo wake na maombi yake mbele za Mungu, Mungu alisikia maombi yake na Samueli alizaliwa kwake. Mimi sijui unataka kitu gani kizaliwe kwako, lakini kitu hicho kinaweza kikazaliwa pindi utakapomimina moyo wako kwa Bwana na kuweka imani yako. Inua ile imani, ile imani ambayo imekufa, ile imani ambayo inalegalega, ile imani ambayo imekata tamaa, ile imani ambayo imeangalia historia, ile imani ambayo imekuwa ikiyeyuka, ile imani ambayo ilianza kusikiliza nguvu za wachawi na waganga, ile imani ambayo ilipotea kwa kuangalia miaka, kwa kuangalia historia. Mwingine anasema mimi wacha nizae tu kwa sababu kwetu huwa hatuolewagi, mimi wacha nikakae tu kwa sababu kwetu sisi hatukaagi, mimi wacha, yani ni mimi, mimi nini. Historia imemfunga, lakini Yesu amekuja kumaliza hiyo historia ambayo imesimama kwenye maisha yako. Biblia inatuambia ukisoma, anasema Yesu alisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na hiyo mamlaka aliiacha juu ya kanisa. Ina maana wewe ndio kanisa, wewe una hiyo mamlaka. Mimi sijajua unaitumia vipi hiyo mamlaka. Mimi sijajua kama unajua kwamba una hiyo mamlaka ya kufunga lolote duniani likafungwa na mbinguni, na kufungua lolote duniani likafunguliwa na mbinguni. Mimi sijajua kama unajua una hiyo mamlaka. Unahitaji imani yako itende kazi, unahitaji imani yako iinuke kwa upya, unahitaji imani yako isimame tena kwa upya. Ukisoma Biblia hatusomi kama tunajifurahisha. Yoshua alipigana, ikafika muda akaona sasa jua linazama, akasema jua tulia. Jua lilitulia. Tunasoma mpaka leo. Yoshua alikuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe. Elia alisema mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha kwa neno lake. Na Biblia kuchambua zaidi ikasema Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja kama sisi, kama mimi na wewe, lakini aliweza kufunga mvua. Jiulize kwamba mimi nina uwezo wa kufunga nini? Acha kujidharau, acha kujidharau, una nguvu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Efeso, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyawazao au yale tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yaani ndani yako wewe, sema ndani yangu mimi, kuna nguvu ambayo inaweza ikafanya mambo makubwa, mambo ya ajabu kuliko yale unawaza, kuliko yale unafikiri. Lakini nini? Historia inakubana, hadithi zinakubana, mambo mengi yanakubana, imani imeshuka. Lakini ashukuriwe Mungu, ninaomba kwa jina la Yesu, hiyo imani yako ikapate kuinuka, hiyo imani yako ikapate kutenda kazi, hiyo imani yako ikapate kusimama tena, ukapate kumwona Mungu akifanya mambo makubwa na ya ajabu. Acha kutumainia vitu. Nilitumainia mafuta ya nguruwe ya kunisaidia, nilitumainia mifupa ya kunisaidia, lakini nilipompokea Yesu alinionyesha kwamba ana uwezo wa kunilinda, ana uwezo wa kunitetea, ana uwezo wa kunipigania, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Yako mengi ambayo amefanya na bado anaendelea kufanya, kwa sababu yeye aliziumba mbingu na nchi, na akasema ana mamlaka yote. Tena Biblia inasema amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Hicho kitu ninakipenda. Hakuna ugonjwa usiokuwa na jina. Sasa hilo jina la ugonjwa, jina la Yesu liko juu ya hilo jina.
Umaskini ni jina, ugumba ni jina, utasa ni jina, kila kitu kina jina, kila kitu kina jina. Mimi sijajua kuna jina gani ambalo limesimama, lakini leo inua imani yako kwamba yuko Yesu ambaye jina lake liko juu ya hayo majina. Unaweza ukayaangusha, unaweza ukayashusha, unaweza ukayavunja, unaweza ukayang'oa, unaweza ukayaharibu hayo majina yote kwa jina moja la Yesu. Sio kitu chochote. Huhitaji kutembea na zana yoyote, unahitaji kuwa na Yesu ndani yako basi. Hivyo vingine vyote unapoteza muda. Unamhitaji Yesu mwenyewe. Inawezekana nimeongea ukasema namhitaji huyu Yesu, nahitaji kuinua imani. Basi wacha tuombe. Unaweza ukanifuatisha kwa wewe ambaye unasema namhitaji Yesu, alafu tutakwenda kuomba katika kile ambacho Mungu unahitaji ukamuone akifanya katika hicho. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, kwa kujua na kwa kutokujua. Naomba ukanisamehe, naomba ukanisafishe, naomba ukanitakase kwa damu yako Yesu. Nimerudi mbele zako, ninainua imani yangu tena ikapate kufanya kazi, nikakuamini tena, nikakuite wewe Bwana na ukaonekane juu yangu. Naomba ukanisamehe, naomba ukanitakase kabisa. Nimerudi mbele zako katika jina lako Yesu, amen. Basi inawezekana unaumwa, inawezekana kuna vitu ambavyo hujawahi kumwambia Mungu kwa sababu ulikata tamaa. Basi leo inua imani yako, kile ambacho ulisema hiki niliacha kukiombea, hebu kiombee siku ya leo. Hebu kipeleke mbele za Mungu siku ya leo. Kama huyu mama alichukua hatua kwa miaka 12 ya kuangalia hiyo hesabu, aliangalia Yesu na akaonekana. Basi na wewe leo mwangalie Yesu naye aende akafanye. Baba, katika jina la Yesu, nina kila sababu ya kusema asante. Ninasema asante mfalme wa wafalme, ninasema asante Jehova. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa matendo makubwa na ya ajabu. Watoto wako wako mbele zako wakiwa na shida na mahitaji. Mengine walikuwa wameacha kwa sababu walikuwa bado hawajaelewa vizuri, lakini leo wameelewa, lakini leo wamejua, lakini leo wametambua. Ninakuja mbele zako. Wengine wanaumwa, wengine wanahitaji watoto, wengine ni kazi, wengine ni mambo mbalimbali. Bwana ukaonekane, Bwana ukatende, Bwana ukajidhihirishe katika jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na kila hila, kila mpango, kila mkakati wa mwovu shetani, ninausambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yao, achia kazi zao, achia afya zao. Neno lako linasema ulipigwa kwa ajili yetu, uliteswa kwa ajili yetu Yesu, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Hayo magonjwa yakapate kuwaachia watoto wako katika jina la Yesu. Kazi za mikono yao zikapate kufunguliwa, matumbo yao ambao hawana watoto yakapate kufunguliwa, milango ya ndoa ikapate kufunguka. Yesu ukaonekane, Yesu ukadhihirike, Yesu ukatende, Yesu ukalithibitishe neno lako. Wewe unatenda. Tunakushukuru mfalme wa wafalme. Tunakushukuru kwa maana unafanya, tunakushukuru kwa maana unajibu, tunakushukuru kwa maana unatenda. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
EAGT. Sibuka TV.